Ninakwenda namba 4, uvumilivu.
Yes.
Mwambie mwenzako uvumilivu ndani ya tunda la Roho Mtakatifu.
Uvumilivu ndani ya tunda la Roho Mtakatifu.
Uvumilivu. Watu wengi leo hawana uvumilivu.
Yes.
Na hata kama na uvumilivu basi inakuwa ni kuna kitu fulani anakisubiria.
Ndio.
Wanasema kufa kufaana, labda ili lizee life nilisi vitu vyake.
Amen.
Hello.
Amen.
Uvumilivu.
Ndio.
Yesu akasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Yes.
Tujifunze kuvumilia.
Amen.
Tujifunze kuvumilia.
Amen.
Dunia yote imeumbwa na Mungu.
Ndio.
Mungu alikuwa na uwezo wa kusimama na kutamka kuanzia leo viwepo vitu vyote.
Yes.
Lakini Mungu ni wa utaratibu.
Ndio.
Siku ya kwanza akaumba, siku ya pili akaumba, siku ya tatu akaumba, siku ya nne akaumba, siku ya tano akaumba, siku ya sita akaumba, siku ya saba akakaa akastarehe.
Ndio. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyote alivyoviumba Mungu vilikuwa ni vizuri tena vyapendeza machoni pake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu. Geuke jirani yako mwambie jifunze kuvumilia.
Yes. Jifunze kuvumilia.
Yusufu alipouzwa na ndugu zake, kapelekwa kwa Potifa akajisahau, akataka kutoroka.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akaamua kumtoa kwa njia isiyokuwa sahihi, akaamua kumpa kesi.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu akaenda akafungiwa gerezani.
Ndio.
Mungu akikuweka sehemu fulani ukashindwa kuvumilia, ukataka kumtoroka, huwa anasababisha kisa, anaweza akakukosesha pesa ili ukose ya nauli.
Amen.
Utaona Yona wakati ametumwa kwenda Ninawi kuihubiria, alienda akashuka kwenda Tarshishi akatoa nauli.
Ndio.
Yaani inaniambia Biblia kama asingekuwa na nauli Yona asingeenda Tarshishi.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu. Watu wengi hata kwenye biashara hawana uvumilivu. Sisi hatukuanza watu wote hawa humu kanisani.
Yes.
Hapa hata mwaka hatujamaliza bado. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sisemi kana kwamba mimi ni bora kuliko wengine, ila najizungumzia mimi kama mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Hatuna hata mwaka, lakini kuna watu wana miaka mpaka 10. Unakuta wapo yeye na mke wake na watoto wake, mzee wa kanisa na mke wake na watoto wake, mwinjilisti na mke wake na watoto wake.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ubarikiwa unaikuja kwenye madhabahu ya utakaso.
Amen.
Hapa nafasi zitaisha, tutaongeza mpaka huko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ndio maana tumetengeneza mfumo wa ema.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tutaongeza huko kote huko, watu watakuwa wanakaa, maspika tutaning'iniza huko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watakuwa wanasikiliza neno, watu watakuwa wanafunguliwa, watu watakuwa wanakombolewa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapa hapatoshi, ila swala linakuja ni wakati, majira na uvumilivu.
Ndio. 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 Yes.
Lazima tukubali kuvumilia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaikuja kwamba nitakuta kiti changu kesho, unaweza ukaja ukakaa chini.
Yes.
Mikeka ipo, utakalia mazulia.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Utasimama. Mimi nimefanya ibada sehemu nimesimama.
Ndio.
Nasikiliza neno nimesimama masaa 7. Yaani kuanzia saa 5 mpaka saa 12 jioni. Wala hata siumii kwa sababu ninajua mbona tu mtu anayeangalia mpira amesimama anaangalia, ukuta amesimama pembeni hapo kwenye mlango wa baa anaangalia mpira.
Ndio.
Halo? Mtu anashangaa tu hivi, mbona kama ile timu ya jana iliyofungwa.
Amen.
Wababa wale jana walinuna, waliwanunia wake zao. Afu uone wamefungwa na timu ya wapika mandazi. Unaona hii ni ajabu kabisa hii. Eh? Yaani unashangaa mtu aliyoshangaa tu umenyimwa chakula ghafla. Mungu na watumizi kachukua kwa za mandazi. Hivyo.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Sio kana kwamba mimi nina timu, mimi sina timu, mimi timu yangu ni wewe.
Ndio. Yes.
Mimi timu yangu?
Ni mimi.
Mimi timu yangu ni wewe.
Ni mimi.
Yaani timu yangu ni wewe.
Yes.
Mimi nakushangilia unapofanikiwa, unabarikiwa.
Amen. Ndio.
Halo?
Amen.
Marehemu mzee wangu yeye ukikaa karibu, timu itakayofunga ndio anaishangilia. Sasa ifungwe timu yako itakuwaje? Hapo umekaa karibu.
Ndio.
Hadi timu ile hadi goli ikiingia.
Yes.
Sasa umekaa naye wewe, alafu sasa isitoshe umemlipia kiingilio. Alafu timu yako ifungwe, alafu aanze kushangilia. Utamlipia siku nyingine? Eh? Halo, sisi viongozi huwa hatuna vyama, viongozi sisi waga hatunaga timu.
Amen. Yes.
Sababu leo hii atakuja mwana Yanga utamuombea, atakuja mwana Simba utamuombea, mwana Azam utamuombea.
Ndio.
Si ndio? Si ndio jamani?
Amen. Amen.
Hivyo. Uvumilivu.
Yes.
Mwambie mwenzako uvumilivu.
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 Nani ambaye alibeba mimba siku hiyo hiyo, akazaa siku hiyo hiyo, mtoto wake akamaliza shule siku hiyo hiyo, akapata kazi siku hiyo hiyo? Anyoshe mkono juu. Eh? Kama Mungu mwenyewe aliingia kwenye tumbo la Bikira Maria akakaa miezi hiyo,
Ndio.
wakati ulipofika akazaliwa.
Yes.
Sasa mbona mchungaji sielewi? Ilikuwa mwezi wa 6 Bikira Maria alibeba ujauzito. Mwezi wa 12 Yesu kazaliwa. Naona Krismasi. Jamani, Yesu alizaliwa alikuwa ni mtoto kandebile nani miezi 6. Sielewi hapo. Mwezi wa 6 mwezi wa wewe, yule ni Mungu.
Ndio.
Yule ni nani?
Mungu.
Yule ni nani?
Mungu.
Yule ni nani?
Mungu.
Yule ni Mungu.
Ndio.
Hiyo moja. Alafu pili,
Yes. Ndio.
wewe unahesabu masaa 24, Israeli wanahesabu masaa 12. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku imeisha.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mpaka leo hii Israeli wana miezi 13.
Amen. Ndio.
Wanaga miezi 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kibibilia ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku imeisha.
Ndio.
Wewe ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa usiku wa saa 6 imeisha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni somo la Krismasi nitalifundisha tu, muwe na amani.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Ndio maana ya kuwa na mtu wa Mungu Eliya wa madhabahu ya utakaso.
Yes.
Mwambie mwenzako uvumilivu.
Uvumilivu.
Vumilia.
Vumilia.
Mwambie vumilia.
Vumilia.
Ila sio mangumi ya mume wako.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Wanaume wengine wanawapiga wake zao mangumi.
Ndio.
Mekaa na mtu mmoja kazi yake ni kumpiga mke wake.
Yes.
Ila Mungu anasemaga malipo ni duniani. Kaenda kule nje kapigwa, kakuja na vimba, amevimba.
Ndio.
Mke wake anauliza umekuwaje? Anamwambia usinizoee.
Ndio.
Na wanaume wengi asilimia kubwa wakipiga wanatangaza, wakipigwa watangazi.
Yes.
Halo.
Amen.
Ndio wanaume wapo hivyo.
Amen.
Hata wanaochezaga betting wakiliwa wasemi.
Ndio.
Ila wakila wanasema.
Yes.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Hawasemi wakiliwa na wanaliwa hela nyingi mno.
Yes.
Sawa?
Amen.
Kitu ninachoweza kukwambia, vumilia, fanya kazi kwa halali.
Ndio. Amen. Yes.
Tunza, shilingi 100 ni ndogo.
Ndio.
Lakini ukiiweka kesho itabaki shilingi 100.
Yes.
Sawa?
Amen.
Tafuta kazi kwa bidii.
Amen.
Sisemi utafute pesa, pesa zinategwa, wewe tafuta kazi ya kuingiza pesa.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Acha kukaa na kusema kwamba namsubiria Mungu, mtumishi ametuambia tuvumilie. Sio uvumilivu wa hivyo wa kijinga wa kujifungia ndani mwezi mzima kwamba Bwana atafanya.
Yes. Ndio.
Neno la Mungu usomi, kuomba uombi, ni kulia tu muda wote. Jehova! Sasa jirani anasema huyu Jehova anamfanyaje huko ndani?
Hallelujah.
Ikishafika tena saa 6 unaanza Jehova! Jehova! Majirani wanasema hivi Jehova huwa ni nani? Ni nani? Ni nani? Halo?
Amen.
Yaani ninachokimaanisha kila kitu kiwe kina utaratibu wake.
Yes.
Kuna muda wa kustarehe.
Ndio.
Sasa watu wa dunia wanajua watafanya kazi siku 5, lakini ile siku ya Ijumaa nusu siku na Jumamosi wanajitoa out.
Yes. Ndio. Amen.
Kwani hamnaga hivi? Kwani hamnaga kujitoa out hata wewe mwenyewe ukaenda tu kula hata vinono vinono?
Ipo, ipo.
Haya, ulitunza hela umezila. Ulipotunza tena na ugonjwa unajua ukaingia.
Ndio.
Hela zilipoisha ukaondoka.
Yes.
Kula vizuri sawa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hela ya kujenga ikija utajenga sawa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Vaa vizuri sawa.
Ndio.
Vaa.
Vizuri.
Vaa.
Vizuri.
Vaa.
Vizuri.
Vaa.
Vizuri.
Uvae.
Vizuri.
Vaa vizuri.
Yes.
Mimi kila siku tutaenda kuambia hilo.
Amen.
Siseme kwamba eti una kanguo kamoja tusikavae. Kapasi basi kanyooke.
Ndio.
So unachukua tu kanguo na kaweka kwenye tenga lile. Kuja ukatoa na kavaa hivi. Majirani kwambia, "Wewe hii umetoka kutafuna na kandama au umekwaje?"
Ndio.
Sina pasi, zipo za mkaa. Kwani pasi za mkaa zipo? Eti, si zipo? Kwani ukinyosha nguo yako hata kama ni ya shilingi ngapi buku? Buku na jero. Kwani nyoki? Nyoka. Hata wasoro kwambia maridadi unaficha nini?
Masikini.
Yeye sio maskini.
Yes.
Sasa ni wewe sasa ukikosa hela sasa unakuwa ni mgonjwa. Kila atakaye kuuliza unaendeleaje? Wewe acha tu ya dunia hii.
Ndio.
Ya dunia hii.
Yes.
Yaani unatafuta kuhurumie.
Ndio.
Unaanza kumwambia, wewe acha tu.
Ndio.
Hii dunia hii, wewe ione tu hivi hivi.
Yes.
Mtu fulani nikamwazima hela, sasa nizuru. Shilingi ngapi? 5,000. Ni kweli ni ndogo lakini ni kubwa kwako pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kubwa. Sasa unaanza kutangaza maneno, vumilia, hata hilo nalo pia litapita.
Yes.
Kwani amekuja mangapi kwenye maisha yetu?
Amen.
Kwani mangapi alituumiza lakini hayo alipita?
Ndio.
Kwani mangapi alikuja mpaka tukasema sasa hapa huu ndio mwisho wetu.
Yes.
Hatuna pa kushika, hatuna pa kwenda.
Ndio. Ndio.
Tukasema sasa hapa Mungu tumeisha.
Ndio.
Lakini kesho yake tukapata nguvu mpya tena.
Yes.
Tukainuka tena.
Ndio.
Waliosema wametumaliza wakashangaa tena kwa shangwe na vigeregere tunapita tena kifua mbele. Wakaanza kujiuliza swali, huyu sio yule?
Amen. Amen. Amen.
Wengine wakasema wanafanana.
Ndio. Yes.
Nakumbuka miaka nyuma
Ndio.
wakati marehemu baba ameondoka katika ulimwengu huu, niliona kama mwisho wa dunia umefika.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Yote ninayemwangalia najua naye anaweza akaondoka muda wote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi kipindi hicho nafanya kazi mshahara 40,000.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshahara 40,000
Yes.
2011. Nimeacha kufanya kazi ya kuniingizia mamilioni, alafu nikienda kule Mungu ananipiga na ananiambia nitumikie. Pale nimekuweka ujifunze kuwa na nidhamu ya kutulia sehemu moja.
Amen.
Sio unasikia, yaani ni hivi. Unakaa unasikia sauti inakwambia. Unatoka pale unaweza kuongea na mtu, huyo mtu naye anakuambia, wewe ukae mtumikie Mungu.
Ndio. Yes.
Unajiuliza hivi wameshirikiana na yule nini?
Ndio.
Halo?
Amen.
Fanya kazi mshahara 40,000. Umeteseka. Unafungua duka saa 12 unarudi saa 4 usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo 40,000 yenyewe wewe ndio unajua. Mtu aliyezoea kushika hela, ukimpa hata 100,000 anaona kama sio hela.
Yes. Ndio.
Unajua kuna mtu hapa na 500,000 lakini anawaza ifanyie nini?
Yes.
Unajua hivyo?
Ndio.
Hadi kuna mtu ana milioni 1 hapa anawaza ifanyie nini?
Yes.
Sasa nikawa naimba. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna. Imba. Hatuna kama wewe. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe. Wewe ni baba yangu, mimi mtoto wako, nipo mbele zako, nahitaji msaada wako. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna.
Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe.
Wewe ni baba mwema, mimi mtoto wako, nipo mbele zako, Nahitaji msaada wako. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna.
Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe.
Unakuta ninaimba, nikitoka hapo nilikuwa nasimamia maandiko matatu.
Ndio.
Najua atakusaidia kwa leo.
Amen.
Ninakufundisha uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasimamia Zaburi 56 mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa. Je, yapo katika kitabu chako?
Ndio.
Nilikuwa namwambia Mungu, umehesabu kutangatanga kwangu.
Yes.
Nimekwenda huku, nimerudi huku.
Ndio.
Unakwenda kwa ndugu anakuambia umeacha dini yako, umekwenda kwa makafiri.
Yes.
Umeacha dini yako. Wanakuambia wazushie kuna ngapi Mkristo ametajirika.
Ndio.
Fuatilia matajiri wote wa mafuta duniani ni Waislamu. Unaambiwa wazi.
Ndio.
Halo.
Amen.
Unaanza kuambiwa. Ushikuna wapi? Lakini kumbe Ibrahimu alisema sio kwa Mkristo jamani, kwa tajiri.
Amen.
Ayubu sio kwa Mkristo, kwa mtajiri jamani.
Amen.
Kwani Solomoni sio kwa Mkristo, kwa sio kwa tajiri?
Ndio.
Hata mwenyewe ni Mkristo anakuwa tajiri jamani.
Yes.
Hivi unaenda unalia. Unaambia Mungu, hawajanitukana mimi, umetukana wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya, unaenda kwa ndugu unakutana na matusi. Nakumbuka ile mara mwisho nililia ile machozi ya kutokupigwa, yale machozi ambayo unayafuta afu ndio yanaongezeka.
Amen.
Unayajua?
Ndio.
Kama hujawahi kuyalia hayo ndugu, hayo ni machozi original. Yanatoka tu. Afu nasikia sauti inakwambia vumilia, hata ile pia litapita. Halo. Toa andiko lingine la Zaburi 25. Tembea nao sana hii Zaburi 25. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataibika hata mmoja, wataibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifahamishe mapito yako. Hapa ninapopita, ni wewe umeruhusu nipite, au ni dhambi zangu, au ni shetani?
Yes.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Naambia Mungu nisaidie.
Ndio.
Nisaidie.
Yes.
Unakuta hapo ukiniangalia usoni machozi yamejaa.
Ndio.
Ninalia.
Yes.
Ninaambia Mungu nisaidie. Au kuniumba kwa hasira yako.
Ndio. Amen.
Au kuniumba kwa hasira yako.
Amen.
Hukuniokoa kwa bahati mbaya, bali ni kwa upendo na rehema zako.
Ndio.
Ni huruma zako tu Mungu.
Yes. Amen.
Baba, umesema wakungojea watavikwa nguvu mpya.
Ndio.
Watapewa mabawa ya tai mkubwa, wataruka juu.
Yes.
Baba, nipe nami niruke juu.
Ndio.
Nisaidie.
Yes.
Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifahamishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Unikumbuke, usikumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako. E Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana ni mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni za fadhili na kweli kwa hao wamngojehao, kwa hao walishikao agano lake na shuhuda zake.
Ndio.
E Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi.
Ndio.
Ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia atakayoichagua. Namwambia Mungu, nifundishe, nifundishe Baba.
Yes. Ndio.
Roho Mtakatifu akanipiga marufuku, hakuna kwenda nyumbani kwenu, hakuna kwenda.
Ndio. Yes.
Sikio nimeenda wakaita kikao, kaka mkubwa, nikamwambia kuanzia leo sitakula chakula cha shikamoo tena, na tena nitakuja niwaajiri nyie, na mkitaka tuuchumi twenu mtatuombea Mungu awafilisi na nyie kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Alafu nikitoka hapo naenda kula uji wa 100, viazi vya 50 50 viwili, siku imeisha hiyo.
Ndio. Ndio. Amen.
Halo.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa anashika mamilioni ya pesa, nafanya biashara ndani na nje, unakosa, yaani unalalia shilingi 200.
Yes.
Uvumilivu.
Amen.
Uvumilivu.
Amen.
Jifunze kuvumilia. Kuna kipindi Mungu mwenyewe ndiye anayekufundisha, anayekupitisha, anayekuongoza, sio shetani.
Yes.
Ayubu je, alipitishwa? Alipitishwa. Daudi alitiwa mafuta, akapitishwa, akakutana na dubu, kapitishwa, akakutana na simba, kapitishwa, akakutana na Goliati. Hivyo Yusufu kachaguliwa na Mungu, kapakwa mafuta ya ndoto.
Amen.
Ndugu zake wamemgeuka. Yule kule bwana wa ndoto tumuue, tuone zitakuwaje ndoto zake.
Yes.
Kapitishwa kwa Potifa, mara gerezani, hatimaye ikawa waziri mkuu.
Ndio.
Na wewe ni waziri, na wewe ni kiongozi.
Amen.
Hata kama leo watu wanakuchukia, hata kama leo watu wanakuona wewe ni wao wa kanda mbili, akikuuliza unaelekea wapi, unaambia naenda tu hapo, kumbe safari yani ni ya mbali, nakwambia unatembea yani hata hela kununua perfume huna, nakwambia yani unanuka jasho, yani I say unashindia maji.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Unajiuliza maswali, nasema usife moyo wewe mfanya biashara,
Amen.